Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, nashughulika na tiba za asili za aina mbalimbali, nashughulika elimu za kuweza kuwaelimisha watu kujitibia hapo mlipo, changamoto mbalimbali zinazomkabili mwanadamu. Leo tuna kipindi chetu kinachoitwa Asili Yako, Nguvu ya Asili Yako. Nguvu ya asili yako. Nataka niwaambie kitu kimoja, mkae muelewe. Sisi wa Afrika tumekuwa ni wahanga, tumekuwa ni watumwa wa kuacha asili yetu, tumefuata asili za wenzetu. Yaani tumefuata mila, tumefuata desturi, tumefuata na taratibu za wenzetu. Kwa hiyo kila kitu tumekiacha kile cha asili yetu na nguvu yetu. Kwa hiyo nguvu yetu ya asili yetu inapokuwa inatafuta kukaa katika maisha yetu, kukaa katika kazi zetu, kukaa katika familia zetu, zinakuwa inashindwa kwa sababu tumekuwa ni watumwa wa kukaa kwenye taratibu, mila, desturi za wenzetu. Kwa hiyo nataka niwafundishe kitu kimoja, na ukubali usikubali, hili ndivyo lilivyo, kwa sababu katika taratibu na katika uumbaji Mwenyezi Mungu alivyoumbwa, aliumba wanadamu. Alivyoumba wanadamu, kila wanadamu akawa amewapa taratibu zao, mila zao na desturi zao ambazo waishi. Kwa sababu hapo zamani babu zetu walipokuwa wanaishi walikuwa wana mila zao, taratibu zao na desturi zao walizokuwa wanazifanya, na si kwamba walikuwa wanaishi maisha ya kishetani kama sasa hivi tunavyoaminishwa na tunavyoishi kwa kuamini kwamba inaonekana babu zetu walikuwa wanaishi katika maisha ambayo hayana taratibu. Hapana, hicho mimi napingana kwa asilimia zote, kwa sababu tumekuwa ni watumwa wa kufuata vya wenzetu. Wewe Mwafrika uliopo nchi yoyote kwa hivi sasa, uliopo nchi yoyote hivi sasa, unaishi maisha ya sehemu hiyo ulipo, unaishi maisha ya taratibu za hapo ulipo, unaishi maisha ya mila za hapo ulipo. Unasahau kwamba wewe una asili yako. Sikatai mtu ukafuata taratibu za sehemu yeyote, ukafuata taratibu nyingine wanazofuata wanadamu wengine, ukafuata desturi, lakini kitu kikubwa ambacho si cha kuacha katika maisha ya Mwafrika ni mila. Ni mila ambayo imebebwa na asili. Hiyo asili na mila ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja, kwa sababu tulivyokuwa zamani, babu zetu walivyokuwa wanaishi, walikuwa wanaomba, wana taratibu zao za kuomba, wana taratibu zao za kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Na walikuwa wakiwasiliana na Mwenyezi Mungu wanapata majibu kwa wakati, wanapata majibu, wanajibiwa kwa wakati. Kwa hiyo ile mila sasa hivi watu wameziona si mila, si taratibu, kwa sababu wameona ni mila za kishetani. Hakuna kitu kilichoumbwa na shetani katika hii dunia. Hakuna taratibu zilizowekwa na shetani katika hii dunia. Kila kitu kilichopo katika hii dunia kimewekwa na Mwenyezi Mungu. Vitu vilivyopo kwenye kiza vimeumbwa kizani, vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na vitu vilivyopo kwenye mwanga, kwenye nuru, vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu vinavyoishi kwenye kiza vinafuata taratibu vilivyowekewa na Mwenyezi Mungu, na vitu vilivyo tunaoishi katika mwanga, katika hii nuru, tunafuata taratibu zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unakuta kabila lolote, asili yoyote, uwe unaongea kabila la aina yoyote, una namna yako ya kumtamka Mwenyezi Mungu, una jinsi yako mnavyotamka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama sisi asili yetu yani kabila letu la Kifipa, tunaongea Mwenyezi Mungu ana majina yake tunayomtamka, Leza au sio? Tunaweza kusema bwana tuye kulileza, yani twende kwa Mwenyezi Mungu, tuye tukamlombeleza, twende tukamuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo inabaki ni kwamba ni slogani yetu sisi ya Kifipa ambao tulikuwa tunawasiliana na Mwenyezi Mungu katika asili yetu. Wapo Wazigua, wapo Wasambaa, wapo watu aina mbalimbali, mataifa yoyote ambao katika lugha yao wanamtaja Mwenyezi Mungu, lakini huwezi ukamtaja mtu mwingine yoyote ambayo wewe kwa sasa hivi unaweza kuwa unamwamini katika jina la kabila yako. Kwa hiyo nilitaka kuwafumbua kitu kimoja. Kwa hiyo tufate mila zetu, Tusiziache, kwa sababu hizi mila zinatusaidia kwenye mambo mengi. Unaweza ukawa uko nje unakuta kila unachokifanya hakiendi, kila unachokifanya hufanikiwi. Unakuwa ni mtu ambaye ni mtumwa wa watu, kwa sababu umefunga milango ya mila yako, umefunga milango ya desturi yako. Kwa hiyo popote pale unapo chochote kile unachokitaka kukifanya unakuwa unajiwekea vikwazo wewe mwenyewe. Yaani tumekuwa tumejipa laana, Waafrika tumejipa laana. Waafrika tumeona kwamba wazungu ni watu wema, tumeona Waarabu ni watu wema, tumeona Wachina ni watu wema, tumeona mataifa aina mbalimbali kwamba ni watu ambao tunapaswa kufata yao, tukasahau yetu, ya kwetu tukayaharamisha, ya kwetu tukayaona hayafai, ya kwetu tukaona ni haramu ambayo Mwenyezi Mungu haramisha. Hapana, tusiishi kwenye huo mfumo wa kitumwa, tusiishi kwenye fikra za kuwekewa na watu, tusiishi kwenye mambo ambayo tumebuniwa na watu. Sikatai kuamini imani yoyote, sikatai kuamini dini yoyote, lakini dini, imani haisababishi wewe wala haiharamishi wewe kufata mila zako na desturi zako, kwa sababu zile mila zako na desturi zako ndiyo njia, ndiyo nguvu inayokufanya wewe ufanikiwe. Wewe unavyojiona ulivyo hapo sasa hivi, unapojiona ulivyo, wewe sio ndio wa kwanza. Kuna asili yako, kuna asili ambayo inataka kuja kuishi ndani yako, na hiyo asili haitoki kwa kabila la mtu mwingine, haitoki katika taifa la mtu mwingine, inatoka kwenye familia yako, inatoka kwenye kizazi chako, inatoka kwenye uzao wako, ambayo inataka iishi kwako. Sasa kama wewe umeifungia milango, kama wewe umeifungia njia, sasa utakuwa kila siku wewe ni mtumwa, na kila siku utajiona kwamba wewe ni mtu unayeishi katika maisha ya kubahatisha. Kwa hiyo wewe mtu yoyote, Mwafrika yoyote, uwe wa taifa lolote, kwa sababu sisi ndio maana unakuta sisi wa Afrika tumekuwa tumeifanya Afrika kwamba ni taifa la pili au la mwisho. Nikisema la pili takuwa nakosea, kwa sababu kuna Asia, kuna Ulaya, kuna Amerika. Tumelifanya taifa letu kuwa taifa la mwisho kwa sababu tumekuwa watumwa wa asilimia kubwa na mataifa ya watu na mila na taratibu za watu wengine. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya sisi tunakiona ni haramu, kila tunachokifanya tunakiona hakifai. Sasa nyakati zote tutakuwa tunafanya ile asili yetu inapotaka kuja kukaa katika maisha yetu, inapotaka kukaa katika shughuli zetu na taratibu zetu, mafanikio yetu, inakuta inashindwa kuishi. Kwa hiyo unapoomba katika mafanikio yako usisahau mila na desturi. Mtu asikae akakuaminisha kwamba mila unayofuata, desturi unayoifuata ni haramu, ni ushetani. Hapana, hakuna shetani aliyeumba mbingu, hakuna shetani aliyeumba bahari, hakuna shetani aliyeumba kitu chochote. Kitu chochote kilichopo katika hii dunia, kinachoonekana na kisichoonekana, vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kama unataka kupata nguvu ya kujua jambo jema ni lipi, kitu kipi, njia ipi ya kupita katika kufata mafanikio, lazima uweze ukajua asili yako ni ipi. Sasa mimi Dr. Chikalamoto siku ya leo nataka nikueleze kitu kimoja, kwamba si kila mtu anaweza kujua asili yake, si kila mtu anaweza kujua apite njia gani, kwa sababu asili tumeziacha, asili tumezitupa, tumefata asili za watu wengine. Yawezekana hata uzao wako au mzazi wako hajui kwamba yeye alitokea wapi, lakini Dr. Chikalamoto, karama nililopewa, naweza nikakujuza wewe asili yako ni ipi na njia yako ya kupita ili uweze ukafanikiwa ni ipi, kwa sababu hakuna aliyeletwa katika hii dunia aje hangaike, aje awe mtumwa, aje awe maskini, aje awe ni mtu mwenye kuishi katika matatizo. Hakuna. Kila mtu ameletwa kwenye hii dunia ili aje afurahie dunia, ili aweze kuneemeka katika hii dunia. Lazima uweze ukawasiliana na mimi ili nikakwambia changamoto zako ni nini na kitu gani utatakiwa kukifanya ili uweze ukafikia kwenye mafanikio. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho natakiwa kuwakumbusha tena na tena, tusisahau asili, tusiwe watumwa wa wenzetu, tusiwe watumwa wa kile tunachokifanya. Kwa hiyo naombeni sana muweze mkakumbuka haya nayowaelekeza na mkawa Mkayatekeleza kwa usahihi, utaona mafanikio, utaona kila kitu unachokifanya kinaenda jinsi unavyovitaka. Kwa hiyo kwa taratibu zozote za kunihitaji mimi, lazima uwasiliane katika namba ya 0784994048 uweze ukatatuliwa changamoto zako. Kuna wengine nitakupa ushauri, kuna ushauri naweza nikakuelekeza fanya hivi, sio mpaka lazima wewe uende kwa mganga, uende kwa mtaalamu, uje kwangu. Lakini utakapokuwa umepiga hii namba ya 0784994048, ninaweza nikakupa mwongozo ni jinsi gani ya kukuamuka hapo ulipo, ni jinsi gani ya kutoka katika hayo matatizo, ni jinsi gani ya kutoka katika hivyo vifungo, ili uweze ukafanikiwa katika maisha yako. Naombeni muweze mkanisikiliza vipindi hivi vitakavyokuwa vinaendelea katika hii chaneli yangu, ili kuweza kupata ufumbuzi na kuweza kufanikiwa, na usiwe mtumwa katika maisha yako nyakati zote. Karibuni sana.